Ili usipitwe na makala zetu, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Waswahili wa leo wanasema ugali ni mtamu japo kuupata kwake ni kazi. Lakini je, ni nani aliye tayari kupoteza viungo vyake kwa sababu ambazo zinaweza kuzuilika? Dada yangu na kaka yangu, unaendesha chombo cha moto barabarani na kuwasa mno, usiwe na tabia ya mbuzi kwamba mpaka achungwe ndipo aweze kula wakati njaa ipo tumboni kwake mwenyewe. Kwa nini tusifuate sheria na badala yake huigiza pale tu tunapogundua uwepo wa askari wa usalama barabarani katika barabara tunazotumia? Hata kufuata sheria ya mwendo katika barabara ni mpaka ugundue kuwa mbele kuna askari mwenye spidi rada ama tochi kama wenyewe mlivyozoea kuziita, japo tochi ni ile kulunzi inayotumika kumulikia eneo fulani tu ili kuweza kuona katika eneo lenye giza. Matokeo yake tunapopata ajali ndipo husema kwamba dereva alikuwa akienda mwendo kasi. Kwa nini tusipaze sauti hizo kabla ya majanga kutokea? Sihitaji jibu la swali hilo. Kama utaweza kujijibu mwenyewe itakuwa ni bora zaidi kwako. Hii ni sehemu ya tatu katika mfululizo wa makala ya Zitambue Alama za Barabarani. Katika sehemu hii ya tatu tutaweza kukumbushana juu ya alama za kuelekeza, vibao vyenye maelekezo ya ziada, michoro ya barabarani na ukingoni mwa barabara, michoro ya barabarani ya katikati mwa barabara ya kutenganisha uelekeo pamoja na taa za kuongozea barabarani. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja ili usipitwe na makala zetu. Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Shujaa wa Afrika, zifuatazo sasa ni alama za kuelekeza. Alama mbili zilizo mbele yako, yaani alama ya juu yenye rangi ya kijani na mstari mweupe kuelekea kulia, na alama ya chini namba 141 yenye rangi nyeupe ama yenye rangi plain na mstari mweusi kuelekea kulia. Alama ya juu inamaanisha kwamba pinda kulia, barabara kuu mbele, na alama ya chini inamaanisha kwamba pinda kulia, barabara za aina nyingine. Alama ya juu N2 na mstari mweupe huku kibao kikiwa na rangi ya kijani 139 inamaanisha kwamba pinda kulia, barabara kuu za mikoa. Alama ya chini inamaanisha pinda kulia, barabara ndogo mbele. Alama mbili nyingine 140 na 143. Alama ya juu yenye rangi ya kijani na mstari mweupe uliopinda kuelekea upande wa kulia inamaanisha pinda kulia makutano yanayofuata kuelekea barabara kuu, huku alama ya chini yenye kibao cheupe ama plain na mstari mweusi ikimaanisha pinda kulia makutano yanayofuata barabara zingine. Alama mbili nyingine tena zilizo mbele yetu N2 na mstari ulionyoka na kupinda kulia pamoja na D42 mstari mweusi ulionyoka kidogo na kupinda kulia. Alama namba 144 ya juu N2 inasema pinda kulia makutano yanayofuata barabara kuu N2. Alama namba 149 ya chini inasema kwamba pinda kulia makutano yanayofuata barabara zingine namba D42. Alama hii inamaanisha kwamba barabara imegawanyika mbele. Alama mbili nyingine zilizo mbele yetu N1 na mstari mweupe huku kibao kikiwa na alama ya kijani namba 146, na maanisha alama ya juu hapo. Alama hii inamaanisha alama ya uelekeo, pinda kulia kuelekea barabara kuu N1. Alama ya pili yenye kibao chekundu na mstari mweusi kuelekea kushoto inamaanisha kwamba njia au mapito ya dharura. Alama namba 147 iliyo mbele yetu inamaanisha kwamba mchepuko, alama ya onyo kuwa mbele utapaswa kuchepuka. Alama namba 148 mfano wa mchepuko wa muda kuelekea mji mkuu wa Mwanza. Mpenzi mtazamaji, wa makala ya Zitambue Alama za Barabarani, vifuatavyo sasa ni vibao vyenye maelekezo ya ziada. Kibao namba 151, kibao namba 152 na kibao namba 153 ndivyo vibao vilivyo mbele yetu. Tuna vibao vitatu kwa pamoja. Kibao cha kwanza namba 151 kinamaanisha umbali mita 100. Kibao cha pili namba 152 kinamaanisha nafasi baada ya vituo. Kibao cha tatu namba 153 kinamaanisha muda ambao alama inahusika. Vibao vingine vitatu vilivyo mbele yetu, namba 154, namba 155 pamoja na namba 156. Kibao namba 154 kinamaanisha uwiano wa mwinuko ama mtelemko. Kibao namba 155 kinamaanisha jumla ya upana wa barabara. Kibao namba 156 kinamaanisha magari ya abiria. Vibao vingine tena vitatu vilivyo mbele yetu, kibao namba 157, 158 na 159. 157 kibao chenye mishale miwili, mmoja unaelekea kulia na mwingine unaelekea kushoto, kinamaanisha mbele barabara haikuinamia upande wowote. Kibao cha pili namba 158 kinamaanisha mwelekeo wa njia, huku kibao namba 159 kikimaanisha ujumbe wa onyo la hatari mbele kuelekea kulia. Alama zifuatazo sasa ni michoro ya barabarani na ukingoni mwa barabara. Ishara ya usuli kumwongoza dereva hasa kwenye kona kali. Ishara ya usuli pande mbili kumsaidia dereva kwenye makutano aina ya T katika barabara. Ishara ya usuli kuonyesha mwelekeo hasa katika kona ambayo kuna mabadiliko ya mzunguruko wa kona. Alama za kawaida za kuonyesha hatari hasa kwenye mahandaki. Alama za hatari katika sehemu ambapo magari yanaweza kupita pande zote, yaani kulia na kushoto. Alama ya hatari ya kutundikwa juu ya barabara kuongoza magari marefu kwenye madaraja na mahandaki. Alama ya kutokea barabara kuu. Ifuatayo sasa ni michoro ya barabarani, michoro ya katikati mwa barabara ya kutenganisha uelekeo. Mstari wa amri inayokataza gari moja kulipita gari lingine, hasa sehemu ambazo uonekano wake ni hafifu. Mstari wa onyo wakati barabara zinakaribia kukutana ama kufika mwisho. Mstari unaotenganisha njia katika barabara. Mstari wa kutenganisha njia ya magari ya abiria kutoka njia zingine. Michoro inayoonyesha mwisho wa mapana ya barabara na kukataza kuegesha magari pembeni mwa barabara. Michoro inayoonyesha pembeni mwa barabara na kukataza kuegesha magari pembeni mwa barabara. Kivuko cha watembea kwa miguu. Mpenzi mfuatiliaji wa makala hii, zifuatazo sasa ni taa za kuongozea barabarani, taa za kuongoza magari, taa za ishara za kuongoza waenda kwa miguu, taa za kuongoza magari katika makutano ya barabara na njia ya treni, taa nyekundu za kusimamisha magari kwa muda mfupi pale inapobidi, mfano kwenye madaraja yanayofunguka, uwanja wa ndege na mahandaki. Alama zinazoongoza magari katika kila njia moja moja ya barabara. Usiache kuangalia sehemu ya 4 ya makala hizi. Kama hujaangalia sehemu ya kwanza na ya pili, tafadhali linki ipo chini katika eneo la description, utaangalia sehemu hizo. Naitwa Mustafa J. Kiroboto. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika.